Cha Mapinduzi CCM kimesema kuwa kitendo cha wimbi la wanachama wake wanaohamia vyama vingine vya siasa ni la kawaida kwa kuwa hata viongozi wa vyama vingi vya upinzani waliopo sasa wametokea CCM. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari na kusisitiza kuwa CCM bado ina wanachama wa kutosha na haitatetereka kutokana na kuondoka kwa wanachama hao.
Kiongozi wa upinzani aliyeanzisha upinzani ambaye hakuanzia CCM hayupo. Ajitokeze mmoja. Wote mnaowaona walioanzisha upinzani, wanaoendelea kuendesha upinzani, viongozi wakubwa wote walianzia CCM. Kwa hiyo wala si jambo la ajabu kwamba chama hichi kikubwa cha siku nyingi, cha muda mrefu, kina viongozi wengi sana, kina watu wengi sana ambao kwa kweli hata upinzani uliopo nchini msingi wake wengi wao kama sio wote walitokea CCM.
Itikadi na uenezi wa CCM pia ametoa ufafanuzi kuhusu taarifa zinazosambazwa katika mitandao ya kijamii na baadhi ya vyombo vya habari kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho Dr. John Magufuli ameahidi kutoa kompyuta kwa walimu wote nchini.
Vyombo vya habari imeanza kuripotiwa kama vile ni kauli ya kweli ya ndugu Magufuli, na baadhi ya vyombo vya habari vinaeleza kwamba ahadi hiyo iko kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa la kwanza, ndugu Magufuli hajawahi kuzungumzia swala hilo popote hadharani, na kwa hiyo sio kauli ya ndugu John Pombe Magufuli. Kuna watu wanajaribu kuitengeneza na kujaribu kumuonyesha, moja, wanataka wamuonyeshe kama vile kaanza kampeni. Ndugu Magufuli na Chama cha Mapinduzi tunajua muda wa kampeni bado, na wakati huo ukifika tutayazungumza yale ambayo tunatakiwa kuyazungumza kwenye kampeni. Sio muda wa kutoa ahadi kwa sasa, na hivyo hatuwezi kufanya hivyo. Sasa tunasema kauli hiyo ni ya upotoshaji. Sasa kama kuna nukuu yoyote ya ilani hii ambayo imetoka kabla ya ilani kutoka, hiyo nukuu sio sahihi, kwa sababu Halmashauri Kuu ya Taifa ina uwezo wa kubadili chochote ndani ya ilani hii. Kwa hiyo ukinukuu kitu chochote ndani ya ilani hii na ukasema ni nukuu sahihi, sio sawasawa, kwa sababu halmashauri kuu imepitisha jana. Wangeweza wakafika jana wakasema kilichoandikwa humu kibadilike, mamlaka hiyo wanayo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ilani ya uchaguzi imekamilika jana. Kwa hiyo nukuu yoyote kabla ya jana haikuwa sahihi.
Ametoa wito kwa watu wanaosambaza habari zisizo sahihi kuhusiana na mgombea wa CCM ama chama hicho kuacha kufanya hivyo kwa kuwa zinaleta mkanganyiko miongoni mwa wanachama na Watanzania.